Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na niwaambie Mungu ni upendo. Mungu ni Mungu wa upendo. Kama haupendi jirani yako, haumpendi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma Luka Mtakatifu 22 kuanzia mlango wa 42 na Mungu abariki. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anaomba na alijua kuna mambo inakuja kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Alienda akaomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akaambia Mungu. Akasema, "Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, wala kina si mapenzi yangu, mbali yako yatimizwe." Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi sisi tukipatwa na majaribu hatusemi Mungu kama ni mapenzi yako acha yatimizwe. Kama ni wewe unataka nipitie hii. Lakini wakati mwingi ukipitia majaribu unataka kubishana, unataka kupigana, unataka kufunga, upigane, sijui nini. Ni vizuri ukaambia Mungu, kama hii majaribu napitia ni kwa sababu yako, wacha jina lako liinuliwe. Wacha mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unapitia majaribu ikuwa ushuhuda wako wa kesho. Mambo unafinyika ni ushuhuda wako wa kesho. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona vita, sio kila vita unapigana. Sio kila vita unafaa kujua imetoka wapi. Ni vizuri ukaambia Mungu, kama hiki kikombe ni changu, wacha nikunywe mpaka nimalize. Kama hii vita unataka nipitie, Mungu nipatie nguvu ya kushinda. Mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini unakuta watu wengine ukipigwa vita unataka kupigana. Ukiongelelewa unataka kuongelelea. Ukisema unataka kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo zingine Mungu anataka yatimie ili jina lake liinuliwe, ili mapenzi yake yadumu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila vita unafaa kupigana nayo. Sio kila kitu unafaa kwenda. Ukiomba mara ya kwanza, uombe mara ya pili, mara ya tatu. Ambia Mungu, kama ni mapenzi yako wacha yatimie. Kama umetaka itendeke, wacha itendeke, ili jina lako liinuliwe, ili jina lako lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi hata pesa unanyang'anywa, unaanza kuteta, Mungu kwa nini haukunionyesha? Mambo zingine Mungu anataka tupitie ili kuwe ushuhuda wako wa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo inakufanyika, magonjwa inakuja, kuna ugonjwa inakuja inakushika ili kuwe ushuhuda wako wa kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Hata mambo unayopitia magumu ya kuteseka, Mungu anakuja kukubadilishia maisha. Wakati mwingi anataka tupitie hayo maneno ili tukibarikiwa tuweze kukaa sawa sawa. Wewe unayefanya kazi ya ndani, haujaenda hapo tu kukaa. Mungu ako na maksudi, Mungu ako na jambo, Mungu kuna kitu anataka kukufanyia katika maisha yako, ili pia wewe ukiajiri uweze kulea mtoto wa mtu vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ambia Mungu, kama ni mapenzi yako nipitie haya, wacha jina lako liinuliwe, wacha nikunyie hiki kikombe paka nikimalize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio kila kitu tu unaenda kupigana, achia Mungu, ambia Mungu kama ni mapenzi yako, wacha jina lako liinuliwe. Kama wewe ndio umetaka nipitie haya, nipatie nguvu, nipe moyo wa kuvumilia, maana ulijua hii vita nitayaweza, ulijua hapa mahali nastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ukaambia Mungu, kama ni mapenzi yako, wacha yatimie. Kuna mambo zingine Mungu anataka zitimie na lazima uzipate. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikwambia Mungu, nipatie nguvu, nikunywe hiki kikombe mpaka nimalize. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni kikombe cha ugonjwa, kunywa mpaka umalize. Sijui ni kikombe cha mateso, kunywa mpaka umalize. Sijui ni kikombe cha kuteswa ama kuhangaika ama kuchukiwa ama cha biashara ama cha ndoa, kunywa mpaka umalize. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo mambo yenye unapitia ni ushuhuda wako wa kesho.
Kuna mambo zingine Mungu anataka upitie. Kuna vitu zingine hata ukiomba, hata ufanyie nini, hazitoki. Ni kwa sababu ambia Mungu, acha mapenzi yako yatimie. Kama umejaribu, umejaribu, haifanyiki, wacha, ambia Mungu, nimekuachia, tenda. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu awabariki na mkuwe na mchana mwema and God bless you.